Karibu mwana Azam FC kwenye kipindi chetu bomba cha Azam FC TV, tupate kujua mambo yanayoendelea ndani ya timu yetu pendwa ya Azam FC. Huku tukiendelea na sherehe zetu za kuonyoa jamaa wale bila maji, tunakuletea kipindi maalum cha maendeleo ya timu yetu ya vijana. Twende pamoja. Kikosi cha vijana chini ya umri wa miaka 20 cha Azam FC kimefuzu kwa kishindo hatua ya 8 bora ya ligi yao kwa kuongoza, kwani kanuni ya uviko 19 ya social distancing. Ushindi wa 3-0 dhidi ya KMC Jumapili ya Machi 24 dimbani Azam Complex ulitosha kuhitimisha kibabe hatua ya makundi. Timu hii ambayo ilianza msimu ikiwa chini ya kocha Mohamed Badru sasa iko chini ya kocha mpya Mohamed Salah maarufu kama Rijkaard.
Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kukutana na jina langu ni Mohamed Salah, umaarufu wangu ni Coach Rijkaard. Kwa sasa ni mwalimu wa Azam FC under 20. Nimefurahi, niko very happy kwa sababu nimekuja katika klabu bora Tanzania au katika klabu moja bora Afrika. Nimefurahi kwa sababu nimekuja sehemu ambayo sahihi, nimekuja sehemu ambayo inothamini vipaji, inothamini walimu wa mpira na ambayo facility zote ambazo za kiwalimu katika Azam FC zipo. Nabidi nimejisikia faraja, nimejisikia furaha kwa sababu ni sehemu ambayo moyo wangu ulikuwa unapenda kwamba kuna siku nikafundishe Azam. Lakini Mungu kabariki kwa sababu jinsi jitihada zangu zilivyoonekana, wakaona kwamba ni sehemu sahihi, tuacha tumtafute kijana aje kuhudumu katika timu yetu. Nikafurahi siku ambayo simu inaita. Natoka hapa ilikuwa kuna mechi ya Azam na Simba under 20 ambayo mimi nilikuwa niko field Simba, lakini nilikaa technical bench katika klabu ya Simba. Nabidi baada ya kutoka katika mechi ile, kabla sijafika nyumbani simu zikaanza kuita, nikapigiwa simu nikaambiwa kwamba tunakuhitaji. Lakini kabla kuzungumza hayo nikawatafuta wale ambao watu walionipeleka pale Simba kufanya field, kuna Javi na Patrick Yamam, nikawapigia simu nikawaambia kuna 1 2 3, wakaniruhusu, wakaniambia ni fursa, ni moja ambayo ya maisha na sisi tunakutakia kila laheri, nenda kafanya kazi, lakini tuna imani kwamba kazi yako tunaiona na kazi yako nzuri. Na bidi nikafurahia baada ya kunipa baraka, na mimi nikaona vipi majibu niyatoe kwa Azam. Azam nao wakakubaliana na hilo, wakaweza kunisaini Azam FC. Nikafurahi sana, nikawa niko juu sana, happy katika klabu. Kitu cha kwanza nilianza kufanya survey, moja baada ya moja, nikaona watendaji wake wa kazi wakoje, players wakoje, staff wakoje, manager wa timu wakoje. Lakini kile kitu ambacho nilichokuwa nakifikiria nyumbani ndicho ambacho nilichokuja kikuta katika Azam, kwa sababu nimekuta hata staff wako fair, nimekuta viongozi pia wengine wako fair, nimekuta wachezaji wenyewe wana happy. Na baada ya kusikia anakuja Rijkaard, nadhani wakata kuona Rijkaard huyo yukoje. Lakini baada ya kuja wengine walikuwa wananijua katika masuala ya national team, wengine wananiona katika vilabu vya Zanzibar. Na pia walifurahia kwamba tumepata mwalimu ambaye mwelewa, ambaye kijana anatufahamu na anatujua mazingira ya ndani. Nilifurahia kwa sababu Azam club moja kubwa sana ambayo yenye facility zote ambazo za kiuchezaji. Ushindwe wewe tu kucheza mpira ama ushindwe wewe tu kufundisha mpira ndani ya Azam. Maana yake kwamba kila unachokihitaji ndani ya Azam kipo. Mabosi wako fair play, mabosi wanapenda mpira, wanapenda kuona teams zina perform vizuri, wanapenda kuona walimu wako vizuri, wanapenda kuona kwamba staff kila mmoja anafanya kazi yake. Nimependa kuona kwamba hata media wako kileo kwamba wanafanya vitu ambavyo hata mimi mwenyewe nikawa nafurahisha navyo.
Kwa sababu ambapo nilipotoka nilikuwa vitu vile sivione, sasa hivi napata kuviona kutokana na media yetu ambayo ilikuwa iko bora. Mapokezi ya vijana wamenipokea ndio kitu ambacho ndio surprise kikubwa, kwamba wamenipokea ambavyo sivyo ambavyo mwenyewe nilivyotegemea. Nilijua nitakuwa mgeni, lakini baada ya siku mbili nimekuwa mwenyeji eneo zima la kambi ya Azam. Nabidi nilifurahishwa nacho kikubwa sana, jinsi nikaona jinsi hata wachezaji wa senior jinsi pia walivyonipokea, hata walimu wa senior, ndicho kitu ambacho kilichonipa nguvu kuweza kwamba nini naenda kufanya, kumuona Dabo na Coach Bruno jinsi walivyonipa happy kwamba naweza kuja hata senior kujoin nao, nikanaona najifunza kitu chengine ambacho cha kuweza kwenda kuwasaidia vijana wa under 20. Kwanza, kitu cha kwanza, plani yangu kubwa ni kuhakikisha Azam FC inafika malengo yake. Cha pili, hata mimi mwenyewe mwalimu nahitaji nifike malengo yangu ili kupata CV nzuri. Malengo yangu makubwa kwamba kuona kwamba timu yangu kwenye nne bora, kwenye nane bora inaenda kufanya vizuri, kwa sababu tayari ni wachezaji ambao waelewa, nimeshacheza friend match nyingi, nimeshawaona, nishajua namna gani ambayo nitaenda kucheza katika game yangu ambayo inanikabili kesho kutwa, vipi nikafanye. Nabidi kitu ambacho ninachokipanga zaidi katika moyo wangu au technical on bench, manake nashauriana na technical, kwa sababu bila technical siwezi kuwa mwalimu ama siwezi kuwa Rijkaard, kwa sababu mwisho wa siku mimi nasimama kama head coach na mwisho wa siku wale wanasimama kama technical. Nabidi mimi mawazo yangu makubwa huwa natoa ndani ya nafsi pamoja na technical bench. Nabidi na imani kushirikiana na technical bench pamoja na staff, na imani kwamba mimi naenda kufanya kitu kizuri, kwa sababu ni watu ambao hata wazee wa Azam FC nao wanakubali kwamba nini, wana appreciate kitu gani ambacho nakifanya ndani ya Azam, na imani kwamba nitafanya kitu kizuri katika michezo yangu ili nikafurahishe Azam FC, nikaifurahishe nafsi yangu pamoja na technical bench. Mpaka sasa hivi kuna asilimia 80 kwamba wachezaji tayari wamekopi, kwa sababu nimekuja kuja kwenye soka entertainment, yani wachezaji waweze kuchezea mpira sana na wawe speed, kwa sababu vitu hivyo before nadhani vilikuwa vinafanyika, lakini mimi nimekuja kuongezea kama mwalimu kuweza kuona kwamba wale wachezaji kila mmoja anapata kuongeza uwezo wake, ama kila mmoja anapata kuiona talanta yake, kwa sababu before nimecheza mechi takriban 4, lakini nilikuwa nabadilisha vikosi kwa kila mechi, manake half ya kwanza tisa hawa, half ya pili ya, ili niweze kuona ile uwiano wale wachezaji wamepitana vipi kiuwezo, ili mimi niongeze nini. Lakini nimegundua kwamba wachezaji wangu wote wa under 20 Azam FC wako bora, wako vizuri na wana skills, full discipline, wanapenda, wanafurahia training, wanafurahia section ambazo zinafanyika, na nadhani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na baraka zake wanaenda kufanya kazi nzuri. Lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba sisi tunachukua ubingwa, kwa sababu ni kitu ambacho kikubwa ambacho walichokipenda viongozi wakubwa wa timu, kwamba wamemleta mtu ambaye anaokaa na vijana. Ni mtu ambaye nilipotoka tayari hivi vitu viko ndani ya mikono yangu, na Mungu ananibariki kila ninapokwenda huwa nafanya vizuri. Nadhani leo nitazungumza hili, kesho mtakuja kuamini kile kitu ambacho ninachokizungumza. Nilipotoka katika timu za vijana Zanzibar, Shark 04, Riverside ni timu ambazo nimeweza kwenda kufanya kuhudumu kazi kwa miaka miwili, lakini nikafanya kitu kikubwa vya tofauti tofauti, nikaweza kuchukua ubingwa wa ligi na knockout, ubingwa wa ligi na knockout, tayari kwamba nikaweza kuwa mwalimu bora wa yale mashindano. Nabidi nimekuja huku kuja kuhakikisha, mbali nimekuja katika changamoto mpya katika ligi ambayo sijazoea, lakini ni ligi ambayo yenye vijana, nabidi ndani ya dakika kadhaa tu nitaizoea na nitaona kwamba kitu gani ndio kufanya. Plani yangu na plani ya Azam kuhakikisha kwamba timu inabeba kombe. Klabu mimi niliyoianzia, nimeanza FC Toyota, ilikuwa ligi ya vijana. Nilivyotoka Toyota nikaenda zangu FC Kipago, pia ilikuwa ni timu ya vijana. Nimeondoka Kipago nikaenda New Generation ambayo pia ni timu ya vijana, nimehudumu kwa muda kwa mafanikio makubwa. Nimetoka hapo nimeenda katika klabu moja inaitwa Chris Zanzibar ambayo ndio imetoa talenta nyingi ambazo unaziona sasa hivi zinawika ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, na ndipo ambapo kituo hicho kiliweza kunilea mimi mpaka ngaweza kufikia hapa leo. Baada ya kutoka Chris Zanzibar nimeelekea zangu Taifa ya Jang'ombe. Nilikuwa niko ligi kuu, nimetoka Taifa ya Jang'ombe nimehudumu Jang'ombe Boys ambayo ligi kuu ilikuwa. Nimetoka pale nimeenda zangu Kilimani City ambayo ilikuwa kwa daraja la pili taifa. Nimetoka Kilimani City, pia nikaenda zangu Negro Pia nilihudumu kwa muda. Nimetoka pale nimeenda zangu Gulioni ambapo nimeenda kwa mafanikio makubwa, nikafanya kazi nzuri. Baada ya kutoka Gulioni nikaona kwa nini nisirudi chini katika timu za vijana. Nikaenda nikafundisha Riverside ambayo pia nimehudumu kwa muda mrefu, lakini kwa mafanikio makubwa. Na timu ambayo nilomalizia ya vijana nikafundisha zangu Sharks 04 ambayo ndio timu yangu ambayo ya vijana ambayo niko nayo, lakini mwisho nimemalizia timu ya ligi kuu Zimamoto ya Zanzibar ambapo ndo timu ambayo ilionitoa mpaka nikaweza kufika hapa katika klabu ya Azam FC. Kuna kitu kimoja ambapo nimekuja ndani ya Azam FC nimemkuta kuna kijana anaitwa Ramanino. Is good talent, is good, is good, is good, is good. Na nimefurahi baada ya kuona kwamba kuna vitu anavifanya vya skills kama mwalimu. Inabidi mimi kama mwalimu natakiwa sure nizungumze kitu ambacho reality ambacho mimi nacho mimi mwenyewe. Ni mtu ambaye ana talenti ambayo mimi natakiwa nimpe kipaumbele ili kuna siku mimi nikiondoka Azam, maana kwamba yeye ana uwezo wa kuhudumu Azam vile ambavyo inavyotakiwa kama kijana. Na kijana yule nadhani kacheza Azam kwa muda mrefu, lakini sasa hivi yuko katika technical bench ambaye mimi ananisaidia kama fitness coach ama assistant coach wangu hapa. Inabidi ni mtu ambaye namsupport sana na pia kwa Zanzibar na kijana anaitwa Ite ni ambaye namcoaching katika Sharks 04 ambaye ndio tayari ambao kabeba ile mikoba na anafanya kazi vizuri, kwa sababu napenda talenti, napenda vijana ambao wanaamua kutaka, kwa sababu mchezo wa mpira ni mchezo wa furaha na mchezo wa mpira ni mchezo ambao unatakiwa kwamba kama mwalimu umpe support kila mtu ama kila mtu umsikilize nini anahitaji, kwa sababu ushirikiano ndio unaoleta ushindi. Bila ushirikiano hauwezi kuleta ushindi. Inabidi mimi napenda kuwa support sana vijana ili watimize ndoto za malengo yao, ili niwaweze kufikia kama mimi au wanipite mimi kila siku. Huo ndo msemo wangu, kwa sababu na kitu ambacho nakizungumzia kila siku ambacho maisha yangu mimi na watu ni mtaji mkubwa kuliko maisha yangu na cheo. Kwa sababu cheo leo niko Azam, kesho kutwa sipo, inabidi lazima niwape support wale ambao watu walionizunguka, kesho waje nije kuwa hadithi nzuri kwa wao kwa kunizungumzia kwamba Rijkaard alikuwa kwa Azam na akakaa kwa muda mrefu, lakini alituachia kitu moja mbili tatu hata kwa vijana ambao walikuwepo.
Tunaendelea na kipindi chetu na sasa tukaangazie jeshi la kocha Rijkaard na askari wake wa Mwamvuli. Msimu huu timu hii inataka kutoa ubingwa wa ligi ya vijana ambao mara ya mwisho ilikuwa mwaka 2012 pale kikosi cha kina Sospeter Bajana ilipofanya hivyo. Ili kufanikisha hili, kocha Rijkaard analitegemea jeshi lake kama vijana hawa ambao wikendi hii walipata nafasi kwa mara ya kwanza kuichezea timu kubwa. Vijana hawa ni Adnan Rashid na Ib Kichindo.
Kwanza najisikia furaha sana kufanya mazoezi na timu kubwa kwa sababu ilikuwa ni ndoto yangu siku moja na mimi niweze kufanya mazoezi na timu kubwa, kwa sababu kwanza tukiwa ndani humu wakati wa mazoezi ya timu kubwa tuko tunahimizwa lazima tukaangalie mazoezi ya timu kubwa. Kuna wenzangu wanafanya kutoka under 20 walikuwa wanaenda kufanya huko, na mimi siku moja nilikuwa natamani siku moja na mimi nikafanya mazoezi na timu kubwa. Kwa nikiwa naangalia na mimi napata ile furaha ile, nasema siku moja nikiitwa nitafurahi sana nikafanya mazoezi na timu kubwa. Kwa hiyo nilipopata ile nafasi nilimshukuru Mungu, nikasema yes, naenda kuonesha kitu na mimi.
Baada ya mazoezi na senior, wiki ile ambayo nilifanya mazoezi na senior, kesho yake kukawa kuna mchezo dhidi ya Zimamoto. Baada ya mazoezi na senior, manager akanipigia simu. Akaniita, akaniambia bana, kesho kwenye mchezo dhidi ya Zimamoto na wewe upo, kwa hiyo jiandae kisaikolojia.
Na kwenye mazoezi ya timu kubwa, kwanza kabisa nilivyoenda nilifurahi mapokezi niliyopata kutoka kwa wenzangu akina Idinado. Hao walikuwa kikubwa zaidi ni kwa ugumu kutoka kwenye lugha ya mwalimu, ilikuwa inanichenga kidogo. Kwa hiyo Idinado alikuwa ananifuata, mdogo wangu, hapa mwalimu kafanya hivi kafanya hivi, kwa ananielekeza kwenye program ya mwalimu ya mazoezi, alikuwa ananielekeza. Nilikuwa najisikia faraja sana kuona ushirikiano wa wachezaji wenzangu kwenye mapokezi wakati wa kufanya mazoezi. Kwanza kabisa nashukuru nilivyopewa nafasi na mwalimu wakati ananinyanyua kwenda kucheza hiyo mechi, aliniambia kwamba kacheze kutokana na maeneo.
We ni winga, ukifika kwenye sehemu ya kupiga cross, piga cross, sehemu ya kuachia moja achia, sehemu ya kudrive drive mpira, hivyo yani.
Nilijisikia faraja kwa siku yangu ya kwanza kujiunga na senior, kucheza friend match kama vile, umeona, yani ilikuwa ni kitu kikubwa sana kwangu. Kipindi tupo vyumbani, nakumbuka kocha mwenyewe alisema, alituambia teacher kwamba mpira ni maisha, umeona. Kwa hiyo inabidi mtu ukiwa uwanjani kwanza inabidi ufikirie, akili yako iconcentrate na mchezo, upambane kulingana na maisha yako, upambane kwa sababu kila mtu ana ndoto zake. Na mchezaji, sisi kama wachezaji wadogo, kama tunataka kuwa professional player inabidi tupambane.
Kwanza kabisa nilikuwa na shauku nilivyokuwa naingia, nilikuwa natamani sana nifunge. Nilikuwa natamani sana nifunge. Kuna nafasi moja nilipata, ilikuwa kama dakika 90 hivi za nyongeza. Nilipiga shuti moja hivi ikapita pembeni kidogo mwa lango. Kwa hiyo niliumia sana, nilikuwa natamani sana nifunge hiyo mechi.
Jaribu kuachia mkwaju ule,
Yaani akafanya warm up, baada ya kufanya warm up akaniita mwalimu, akaniambia niingie, akanipa maelekezo kwamba bana, nataka ukacheze striker, cheza kuwa free, yani cheza mpira kwenye sehemu ya kuachia achia, kwenye sehemu ya kufanya maamuzi sahihi yaliyokuwa sahihi.
aliwekewa mguu ule, kwa ni mtego.
Kanielekeza mwalimu na nilichukua nafasi ya Kipre.
Mwamuzi aliona akasema nyie acheni.
Nashukuru Mungu nilipata nafasi nikaingia. Alipumzika Kipre, mimi nikaingia ndani ya dakika kama 60 hivi 65.
Amehamisha pande juu kule, amekubali kufika, naingizwa cross ndani ya box, bado nafasi tena. Ayubu Lyanga anachagua kutoa cross kwa Idi Nado, na kuwa ni off target.
Moment ya kwanza ilionifurahisha kwamba kuna mpira alipata Edinado, mimi nilikuwa nimekaa upande wa striker, kwa hiyo nikafungua kwa nguvu, nikatoka spidi kwenda kuomba mpira upande wa namba 11.
Njia fanya Azam ikamove hii, watafanikiwa kufanya kile ambacho kinatakikana.
Nilipofika upande wa namba 11 kule nikawahi mpira, afu nikawa namsogelea defender kwa nguvu, nikapiga pasi kwa Ayubu Lyanga.
Ayubu Ruben Lyanga amezuiwa,
Ile moment ilinifurahisha sana kwa sababu kwanza nilicheza na nafasi vile alivyonielekeza mwalimu.
imezibiwa kabisa ile asipite Adinani Rashid Athman, lakini amefanikiwa pambania mpira ule.
Nilifurahi sana kucheza ile mechi. Nilifurahi maana ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza, nilikuwa natamani siku moja niweze kushiriki timu kubwa na kuweza kucheza mechi na timu kubwa. Nilifurahi sana na katika mazoezi na enjoy sana kufanya mazoezi na timu kubwa, maana kuna kitu naongeza na ndoto sana kubwa ya kucheza nje ya nchi.
Zimebaki busara za muamuzi tu, ni wakati gani umalize mpira. Na dakika 90 zinamalizika za mchezo wa kirafiki, mchezo ambao sina shaka timu zote mbili.
Ushauri wangu mimi kwa wachezaji wenzangu ambao wanapambana, yani kikubwa wasikate tamaa, wamuombe sana Mungu, wapambane, wajitolee. Hicho ndio kikubwa.
Wachezaji majeruhi wa Azam FC ambao baadhi wanaenda Afrika Kusini kwa matibabu wanaendelea vizuri. Mtaalamu wa udhibiti wa majeraha na mazoezi tiba Dr. Christopher Nyoni anaeleza zaidi.
Kwa sasa hivi jinsi tunavyoendelea, naweza kusema kwamba tunaendelea vizuri. Tulikuwa na majeruhi kadhaa, lakini kwa kifupi wanaendelea vizuri na kuna baadhi tayari wameshaanza kujiunga kwenye timu. Kwa mfano Sebu alifanyiwa operation, lakini sasa hivi ameshapata matibabu vizuri, kafanyiwa rehab yake vizuri, na ule muda ambao tulikuwa tunategemea atarudi uwanjani umeshafika, na sasa hivi ameshaanza kurudi taratibu. Wengine ambao wamebakia tuna Maliku pamoja na Bajana ambao walishaenda South Africa wakapatiwa matibabu wakaja kuendelea na rehabilitation. Kwa hivyo tunategemea kuanzia mwezi ujao, kutokana na jinsi maendeleo yanavyoendelea, pengine kuanzia mwezi ujao wanaanza kuanza kurudi mmoja mmoja. Na mwingine aliyobakia ni Navarro. Navarro yeye muda wake bado, kutokana na ile fracture aliyopata kwenye fundo la mguu, yeye muda wake bado, kwa sababu tulikuwa tunategemea pengine itachukua miezi 4, bado yeye inaendelea. Ukiacha hapo majeruhi wengine kawaida ambayo sio ya kuchukua muda mrefu, lakini kwa sasa hivi kwa wale ambao wanachukua muda mrefu ni hao, ukimjumlisha na Alassane Diao ambao alienda kufanyiwa operation toka amerudi sasa hivi ni wiki ya pili, ameshaanza rehabilitation. Huyu tunategemea pengine inaweza kachukua muda mrefu, pengine miezi 6 mpaka 9, itategemea kwa maendeleo yake Atakuwa yanaendaje, yani atakuwa na respond vipi kutokana na treatment, lakini si chini ya miezi 6 atakuwa nje ya uwanja.
Basi hadi kufikia hapo tunakamilisha kipindi chetu kwa wiki hii, na kusihi mwana Azam FC kuwa makini kwa sababu wenye chuki zaidi yetu ni wengi sana. Cha msingi, nunua kadi yako ya shabiki wa Azam FC ili uwe mwana Azam FC kamili usiye na shaka. Kumbuka, Azam FC, timu bora, bidhaa bora. Chao.